Mtetezi wa utovu wa nidhamu mitandaoni kwa muda ameanoa makali yake dhidi ya video au filamu chafu zilizokosa maadili mema. Mtetezi huyo akiwa mwenyekiti wa Bodi ya Kitaifa ya Kudhibiti Filamu Nchini Ezekiel Mutua, ambaye wiki jana alikuwa mbioni kumwadhibu mwigizaji Eric Omondi anayedaiwa kuchapisha filamu zilizokosa maadili kupitia kipindi chake maarufu cha Wife Material.
The industry committee that will be now charged with a core regulatory model or guiding us in the process of developing.
Baada ya kikao maalum na mwigizaji huyo aliyekamatwa wiki jana, Mutua amepiga marufuku kipindi cha Wife Material 2 kwa miezi 6 na kubuni kamati itakayoangazia madai yanayomwandama.
After COVID, the eyeballs increased because there are more people now at home who are relying on digital platforms to give them information, entertainment, and so on. And therefore, the need for us to set up a self-regulatory model that will now come from this committee. From the public outrage and complaints filed with the board against explicit content, it is clear that Kenyans are sick and tired of dirty content. The misuse of online platforms to exhibit unpalatable content must therefore cease.
Na iwapo mjeledi huo utakuwa kielelezo kwa wasanii wengine.
Yale ambao tumeweka kwamba Bwana Omondi, Eric Omondi afuatilie, yataweza kukubalika kwa wengine. Kwa hivyo hii kesi itakuwa ndio kielelezo ama standards ambazo wengine watafuatilia.
Wiki jana msanii maarufu katika tasnia ya uchekeshaji maarufu kama Eric Omondi alikamatwa kwa madai ya kuendesha kipindi cha Wife Material 2 kinachodaiwa kukosa maadili mema katika mitandao yake ya kijamii. Hata hivyo, aliomba radhi na kuomba kutatua kesi inayomkabili na bodi ya KFCB nje ya mahakama. Na kati ya makubaliano na bodi hiyo husika, Omondi atatarajiwa kufuta video zote zinazodaiwa kuwa chafu kutoka kwa mitandao yake ya kijamii. Kwa muda, bodi ya KFCB imekuwa mbioni kuhakikisha jamii, video na vipindi mitandaoni ni zenye maadili mema. Milia Kisenya, Mwanga wa Ebru.